Ninakuja kwako kujibu swali au maswali mengi sana ambayo nimeyapata kwa watu ambao wamesikiliza masomo niliyoyafundisha kuhusu majeraha ya nafsi, na ninahisi maswali yamekuwa mengi kwa sababu watu wengi wanapita katika vipindi ambavyo wanaumia nafsi zao, wanaumia mioyo yao kufuatana na mambo mengi sana yaliyotokea katika maisha yao, mahusiano yao, biashara zao, ujasiriamali wao, masomo, malezi, mahusiano ya watu na wazazi wao. A lot of life areas zimesababisha watu wengi wameumia. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza, najuaje kwamba mtu ana shida hii? Ninajuaje kwamba huyu rafiki yangu ana majeraha ya nafsi? Ninajuaje kwamba huyu mume wangu ana majeraha ya nafsi? Ninajuaje kwamba baba yangu ana majeraha ya nafsi, ndio maana mkali sana? Ninajuaje sana mama yangu ana majeraha ya nafsi? Nimeona nikusanye hiyo nikutengenezee topic ambayo itakupa vitu vitano vya kukusaidia kumjua mtu mwenye majeraha ya nafsi. Au nimetengeneza swali, utamjuaje mtu mwenye majeraha ya nafsi? Utamjuaje mtu mwenye majeraha ya nafsi? Na natamani nikupe vitu vitano vitakavyokusaidia. Jambo la kwanza, ili uweze kumfahamu mtu mwenye jeraha au majeraha ya nafsi, mara kwa mara ana hasira. Ana hasira za mara kwa mara. Hata maeneo ambayo sio ya kukasirika atakasirika. Hata vitu visivyo vya kukasirika atakasirika. Hata jambo lisilo la kuzungumza kwa ukali atazungumza kwa ukali. Hata kitu kisicho cha kuhamaki atahamaki. Ukiona hiyo mara kwa mara, hiyo ni dalili kabisa ya kwamba huyu mtu ana majeraha ya nafsi. Itakusaidia kumtambua kwamba huyu ana majeraha ya nafsi. Lakini cha pili kitakachokusaidia kumtambua mtu ambaye ana majeraha ya nafsi ni kwamba mara nyingi hapendi kushirikiana na wengine, hapendi kujichanganya, sio mtu wa kujichanganya. Sasa naomba nitofautishe. Kuna watu ambao hawapendi kujichanganya kwa sababu wao ni personality yao ni introvert, ni watu wa kimya. Sio maana ana majeraha ya nafsi. Lakini unashangaa kuna mtu alikuwa mtu wa watu, mtu wa klabu, mtu wa party, mtu wa kutoka, ghafla ameanza kupunguza, ana shy away, hapendi kujichanganya, anajitenga, hapendi sana watu, stories, hataki watu wajue mambo yake. Ghafla mambo yamebadilika. Kuna uwezekano mkubwa anapitia majeraha makubwa ya nafsi. Jambo la tatu litakalokusaidia kumtambua mtu ni kwamba mara nyingi au mara kwa mara anajihusisha na tabia hatarishi. Kwa mfano, ulevi wa kupindukia, reckless driving, kuendesha gari pasipo tahadhari. Anapenda kufanya mambo ambayo yanahatarisha maisha yake, ngono zembe, kushinda usiku nje ya nyumbani kwake, kugombana kwa mara kwa mara, uvutaji ambao haukuwepo. Ukiona tabia zozote hatarishi katika maisha ambazo hakuwa nazo mwanzoni, fahamu kuna zaidi ya 70% huyu mtu ana majeraha ya nafsi au majeraha ya moyo, ameumizwa, ameumia. Sababu ya nne au jambo la nne litakalokusaidia kufahamu ni kwamba mara nyingine anapata kitu kinachoitwa low self esteem. Self esteem yake inashuka, ile hali yake ya kujipenda, hali ya kujithamini, hali ya kujiona anaweza, hali ya kujiona yeye ni mzuri, hali ya kujiona yeye anafaa inashuka na kuporomoka. Kwa hiyo kinatokea nini? Hajipendi, hajithamini, hali yake ya muonekano inabadilika, anakuwa shagala bagala, anakuwa shabi, harufu inaanza kumtoka, haogi, hachani, hafungi vifungo, hanyoi ndevu. Unaanza kuona ghafla muonekano wake umebadilika ghafla. Alikuwa anapenda kuwa makini kuangalia begi yake anayobeba ina rangi gani, imekaa vipi, sasa hivi hajali chochote, anaweza kuvaa vitu vimechakaa, hapigi viatu vyake rangi. Yaani maana yake muonekano wake unabadilika ghafla, muonekano wake. Kuna possibility zaidi ya 70%, 75% ana majeraha ya nafsi au majeraha ya moyo. Jambo la mwisho, anaanza kuwa na tabia ya kukata tamaa mapema sana. Yaani kitu sio cha kukata tamaa, amekata tamaa. Unamshauri unaweza kufanya biashara. Kwa mfano, mtu amefiwa na ndugu yake au na mume wake au na mke wake, unashangaa hatoki pale, miaka inapita, harudi kwenye biashara, harudi tena kwenye imani yake, harudi tena shule, Harudi tena kwenye ujasiriamali wake. Anajua atafeli, anajua atapata hasara, anajua atashindwa kulipa kodi, anajua atashindwa kulipa. Amekata tamaa kabisa. Moyo wake umeumia, moyo wake umevamiwa, anakata tamaa katika kila kitu. Na bahati mbaya, ukishakata tamaa, hatua zako zinafifia, hatua zako zinashindwa kuendelea moja kwa moja. Miguu yako inaingia kwenye tope moja kwa moja, huwezi kunyanyuka na kupiga hatua, na huo unakuwa mwanzo wa kifo chako cha maendeleo. Mambo haya saba yanajibu swali ambalo limeulizwa na watu wengi: ninamtambuaje kwamba mtu ana majeraha ya nafsi? Au vile vile utajitambuaje we mwenyewe kwamba una majeraha ya nafsi? Hizi hatua zitakusaidia sana. Badilika, jifunze, badilika, uboreshe maisha yako, uende mbali. Naitwa Dr. Chris Mauki.